Mulifona, mmemwona Mama Salma Kikwete? Tunumao embu imiki kwanza, imiki swe, simameni wote. Dr. Jakaya Mrisho Kikwete anafuatilia mkutano huu. Sasa nataka mnyoshe mikono ili waone mlivyopokea Mama Salma. Mama Salma oye! Mama Salma oye! Ili aone amepokelewa nyumbani. Si mnajua ni mtoto nyumbani. Aya, asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mungu alipanga leo utakuwa hapa. Mara ya kwanza nakumbuka 2005 ulikuja kwa mara ya kwanza na mgombea urais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete hadi hapa Kiomboi na mkalala hapa kwa ajili ya kutafuta kura, mkaacha baraka, lakini leo hii umerudi tena umekaa kwenye viwanja hivi. Mimi nasema Mungu akubariki sana, karibu sana, wewe ni mtoto wa nyumbani, karibu mno. Nikisema ni mtoto wa nyumbani kwa sababu Dr. Jakaya alianzia kazi Singida. Kwa hiyo nyie ni watoto wa Singida. Unapokuja Singida umekuja nyumbani. Karibu sana. Nikukaribishe wewe pamoja na msafara wako. Lakini tunashukuru leo umetuletea na mjukuu. Sijui kako wapi. Hebu kajukuu kako wapi? Wewe kajukuu, hebu njoo. Leo umetuletea na mjukuu. Karibu sana mtoto wangu, karibu mno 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 mno. Wewe ni mjukuu wetu, hapa ni kwa babu zako, ukienda njoo tena. Mungu akubariki sana, asante sana. CCM oye! Naona ugeni wa baraka eh? Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na yote, mimi nishukuru sana meza kuu na viongozi wote waliopo, lakini nimshukuru sana mkuu wetu wa mkoa kwa maandalizi haya mazuri, yeye na kamati yake. Lakini nataka nikwambie, maandalizi haya unayoyaona chini ya mkuu wa mkoa sio haya tu, hata kwenye utekelezaji wa ilani katika mkoa wetu wa Singida wanachapa kazi yeye pamoja na wakuu wa wilaya, wakurugenzi, madasi, rasi na watendaji wengine wote walioko chini yake. Kwa hiyo unavyoona ndio bahati tuliyo nayo katika mkoa wetu wa Singida. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunajisikia fahari kubwa sana kuwa na timu hii inayoongozwa na mkuu wetu wa mkoa. Lakini ulipofika hapa umekutana na viongozi wa dini, ukamwona shehe wetu Shehe Nasoro kakaangu, lakini na viongozi wengine aliyeongozana nao, lakini umeona wachungaji na viongozi wengine wa dini. Ndiyo maisha tunayoishi katika mkoa wetu wa Singida. Hakuna jambo la serikali, hakuna la chama, hakuna sijui la dini gani. Sote Singida sisi ni wamoja. Sisi oye! Hii ndiyo Singida. Lakini umemwona mstahiki meya, wapo wenyeviti wengine wa halmashauri, lakini tunao madiwani wote ambao wamefika hapa. Hawa ni wachapakazi, wanakiwakilisha vizuri Chama cha Mapinduzi. Ninaye mzee wangu mzee Mohamed, kumbe upo mwenyekiti wa Mkalama, nimekuona rafiki yangu. Hizi ndizo timu ambazo tunaziamini. Mkuu wa mkoa.
Sana. Lakini nina viongozi wangu wa chama hapa, nina kamati ya siasa ya mkoa ikiongozwa na katibu, yuko mwenyekiti wa UWT, mwenyekiti wa wazazi, lakini mwenyekiti wa chama wa wilaya hii yuko hapa, mzee wangu, mdogo wangu, mzee Asheri, pamoja na sekretarieti yote ya mkoa na wilaya wako hapa. Ninaomba niseme hivi, ukiona wanaume wamekuja kushiriki kwenye shughuli hii ya wanawake, ina maana yule aliyepewa jina la Simba Jike hawajakosea. Mkuu wa mkoa ameunganisha mkoa huu, ndio maana unaona na wanaume wapo tu wengine kama Mwenda hapo, na yeye ana vazi la sare ya wanawake. Ni kwa sababu ya umoja tulionao. Lakini wanawake wa UWT wote mpo, si ndio? UWT mpo! Hey, makundi ya chama lakini na serikali, kama ulivyoona mafande pale, wengine wamepita na vyombo na nini, huwezi kujua huyu ni UWT au ni serikali. Ni kwa sababu tuko wamoja. Kwa kweli sisi kama Chama cha Mapinduzi tunafarijika sana. Pamoja na yote, nataka nikwambie kwa sera nzuri za Chama cha Mapinduzi ambazo zimeweka nafasi kubwa ya kumwamini mwanamke, sisi kwenye mkoa wetu tunaongozwa na wanawake wengi, akianza Halima Dendego, akianza kukutajia zimamoto mwanamke, sijui rasi mwanamke, mganga mkuu mwanamke, sijui TRA, wote ni wanawake. Njoo kwenye chama, ukianza na mimi mwenyewe, uje katibu UWT, wazazi, vijana, makatibu, wote ni wanawake. Hey! Na ndio maana unaona mambo yameenda, kwa sababu wanaume wametuamini na tunashirikiana nao, ndio maana mambo ni shwari. Na nikwambie, hakuna mwanamke anayenyanyasika kwenye uongozi wake katika mkoa wetu wa Singida, eti kwa sababu ni mwanamke. Wanaume wametuheshimu sana. CCM oye! Lakini ukienda hata kwenye majimbo, wewe ni mbunge wa jimbo mwanamke, lakini bado katika mkoa wetu tuna majimbo mawili yaliyochukuliwa na wanawake, mjini kwa Eli Kiaratu na Mkalama kwa Jessa Kishoa, ni wanawake. Lakini bado tuna madiwani wa kata wanawake wapo, lakini tuna wenyeviti na vitongoji wanawake. Kwa hiyo mgeni rasmi, nilitaka mimi nikupe hii picha kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya vizuri sana katika kumpa nafasi mwanamke na kumwamini. Lakini tunajivuna na kufarijika kwamba nchi yetu sasa hivi inaongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mwanamke, Dr. Samia Suluhu Hassan ni mwanamke ambaye ndiye amiri jeshi mkuu wa taifa letu hili. Tunajivunia sana. CCM oye! Pokea salamu kutoka kwa mbunge wa jimbo hili Dr. Lameck Mwigulu Nchemba, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amefurahi sana ujio wako, anasema alitamani awepo, lakini kwa sababu ya majukumu ameomba radhi sana, alitamani awepo, lakini kwa sababu ya majukumu ameomba radhi sana, lakini anakukaribisha sana. Hili ndilo jimbo lake, tunasema Iramba Nguru kuliko Tanzania. Yupo analitumikia taifa huko. CCM oye!
Kwa kweli wale watoto walikuja wakaimba wakakusemea shairi, mama mlezi, ile taasisi yako ya WAMA umeanza siku nyingi kuwalea watoto wa kike. Hakika wewe ni mlezi. Na kumbuka usemi wako ulisema mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Mama Salma Kikwete oye! Tunakushukuru sana kwa sababu ulianza mapema kujua thamani ya mwanamke na uwezo wa mwanamke, ukawawezesha watoto wa kike. Leo wako serikalini wanaendelea kulitumikia taifa lao. Mungu mwenyewe atakulipa. Hakika ubarikiwe sana mama yetu. Karibu sana mama. Mungu azidi kukubariki. Sisi wana Singida tunasema karibu sana Singida. Wanawake wenzangu, Mungu awabariki katika kazi zenu. Najua mnajitoa sana. Walioko mashambani mnaendelea kuchapa kazi, walioko maofisini wanachapa kazi, kwa sababu nimepita huko kuangalia utekelezaji wa ilani. Mungu azidi kuwabariki na tusirudi nyuma, tujipe moyo. Na wale watoto mlioko mashuleni, watoto wa kike mnaendelea kufanya vizuri, endeleeni kufanya vizuri. Taifa hili linawategemea nyinyi. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, Mungu akubariki. Karibu sana. Nimemwona Mwenda leo anajisikia kwamba yuko nyumbani, yeye ndio mbunge mkazi wa jimbo hili, lakini ujisikie uko nyumbani. Asante sana mgeni rasmi.